Iwe na viwanja vizuri vya michezo. Iwe na viwanja vizuri vya michezo kwenye eneo la michezo. Ninajua kwamba historia za kale zenye nguvu za vivutio kama vitaendelea kutambuliwa, kwa sababu ninachoona sasa hivi kama maeneo mengi yenye historia za kale zenye vivutio vya utalii yametelekezwa. Mfano maeneo ya makazi ya machifu, ukiangalia kama nani karibu kanda zote zimekuwa na watu maeneo ya machifu, maeneo mengine ya maajabu, kama makaburi, kuna makaburi yana maajabu yake. Kuna makaburi mengine yana ukifika mpaka nyaya za umeme haziwezi kupita, yani zile electronics zinakata yani. Ukizunguka tu, na kuna sehemu nisikumbuki, kuna sehemu ilibidi watu wa TANESCO wabadilishe yani. Wabadilishe kwa sababu kila walivyokuwa wakiconnect lile kaburi lile, nguvu za umeme pale hazipiti, mpaka ikabidi wabadilishe uelekeo. Sasa maeneo kama hayo ni uvutio mkubwa sana ambao wa utalii kwenda kuona kwamba hizo nguvu ni nguvu za aina gani. Kwa hiyo kuna makaburi yenye kivutio kikubwa, kuna miti, kuna visima, kuna mabwawa. Kuna miti unaweza ukasema, unaweza ukauongelesha ukaitikia, japo sio kwa sauti, lakini unaweza ukakuitikia hata kwa ishara. Ukiwaambia kwamba kama hili ninalokuambia umekubali, naomba utikisike, mti unatikisika. Sasa maeneo hayo hayahifadhiwi na wala hayaweki kama maeneo ya kivutio. Lakini kuna visima, kuna mabwawa ambayo yana maajabu, yanaonyesha maajabu, yanaweza kutikisika, yanaweza ukiambia bwawa kama limekubaliana litikisike, linatikisika, yani linaonyesha mawimbi yanacheza, yani kuonyesha kwamba yale unayozungumza mmekubaliana. Kwa hiyo maeneo kama haya nilihisi kwamba yangeweza kuhifadhiwa, yangekuwa chanzo kikubwa sana cha utalii. Kukosekana kwa mikakati ya sera na sheria katika kukosekana kwa sera na sheria nzuri za kuwalinda na kuwaendeleza waganga wa jadi, mamanju wetu wa ngoma za asili, wanamuziki, wasanii wa aina zote ikiwemo kwaya, hali inayopelekea kukosa kutambulika kazi zao na kufanya kazi zao kwa unyonge, hofu na usumbufu, na wakati na mara kwa mara kuhofia kukamatwa na hivyo kushindwa kufanya kazi hizo kwa ufanisi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kupatia fedha. Tuna waganga wa jadi wenye uwezo mkubwa ambao wanatakiwa kulindwa, kupewa leseni, wakaruhusiwa kusafiri kwenda nje ya nchi, kwenda kutafutia fedha za kigeni na mambo mengine. Lakini tunao mamanju wa ngoma za jadi wengi. Tuna wanamuziki ambao pamoja na sapoti hii tunayowapa, tunatakiwa tuwape sapoti kubwa zaidi. Hawa wote wanaweza kutuingizia fedha nyingi sana, za fedha nyingi za kigeni, lakini na hata uchumi wa nchi kwa ujumla. Matamasha na makongamano. Jitihada na uratibu wa kuhakikisha kuwa nchini kunafanyikiwa makongamano mengi ya dini, michezo, ngoma ambazo zinachochea uchumi wa nchi na kuongeza mapato ya serikali. Bidhaa ya lugha ya Kiswahili inatakiwa itunufaishe kwa kiwango kikubwa kama taifa. Mashirika ya umma. Mashirika ya umma nayo yanaonekana yana madeni, ya kuwepo kwa madeni ya muda mrefu ya biashara ambayo mashirika ya umma yanadai kutokana na huduma yalizoweza kutoa. Kwa hiyo mashirika ya umma yanadai mwaka 2021-2022 yalidai trilioni 3.5. Mwaka 2022-2023 yanadai trilioni 2.92. Kwa hiyo hapa kuna ukusanyaji hafifu wa mapato na madeni, na unaikosesha serikali mapato, kwani serikali tungeweza kukusanya tu hata 20% ya madeni yanayodaiwa. Kwanza, kwa nini tusikusanye madeni? Kwa nini tuwe na madeni makubwa haya ya matrilioni? Tumeona wizara zina trilioni 3.19. Tumekuja huku kwenye mashirika ya umma nayo yanadai, mashirika haya ya umma yanadai trilioni 2.92 mwaka 2022 2023, fedha ambazo hazijalipwa. Na hapa ni kukazania tu, kwa nini hawajalipwa na wanadai? Inawezekana hamna ufuatiliaji. Mengine ni taasisi za serikali, ruzuku walipewa, fedha waliletewa, hawana changamoto yoyote, lakini hawataki kulipa. Lakini tunakopa mpaka hata taasisi za maisha ya watu. MSD inaidai serikali bilioni 366.32.
Shirika ambalo lina wajibu wa kununua dawa za Watanzania linaenda kukopwa. Kipaumbele chetu ni nini? TANESCO inadaiwa na TBC kiasi cha shilingi bilioni 373.52. TANESCO inaidai serikali na watu binafsi kiasi cha shilingi bilioni 316. This is a vicious circle. This is a vicious circle. Taasisi za serikali zinadaiana, mara serikali na, yani unajiuliza hayo madeni hayo yanatokeaje na yanaendeleaje kuwepo? Na kwa nini umuhimu wa kulipa haupo? Lakini hii imekuwa ikiipotezea serikali mapato kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hata ungeweza kulazimisha tu leo ukusanye, ungekusanya trilioni 1.46, walau ukusanye tu 50%. Yaani najaribu kuwaonyesha ni namna gani mapato ya serikali ambavyo yanavyopotea. Yaani taasisi inafika mpaka mwisho wa mwaka, taasisi za umma zinadai trilioni 2.92. Mashirika ya umma yanadai hayajalipwa. Waulize sababu za kutokulipwa ni nini? Haieleweki. Hakuna mratibu, hakuna mfuatiliaji, hakuna mchukua hatua.
Kama mama na mtoto na wazee wamekuwa wakitozwa fedha
Madeni haya kama yangekusanywa, ukwasi wa mashirika ungeongezeka na kuwezesha kufanya kazi kwa ufanisi, kutoa huduma bora kwa wananchi, kupata faida kubwa na hivyo kuongeza serikali mapato.
tena kununua vifaa vyote kwa gharama zake, ambapo.
Imeripotiwa kuwa mashirika ya umma mengi yana malimbikizo ya madeni ya jumla ya shilingi trilioni 3.49 mwaka 2022 mwaka 2023. Lakini mwaka 2021 2022 yalikuwa na malimbikizo ya madeni ya trilioni 7.65. Yaani huku tumeshuhudia mashirika ya umma yanadai trilioni 2.92, huku yanadaiwa trilioni 3.49. Kwa hiyo ungeweza tu kulipa hayo madeni, mashirika ya umma yangeweza tu kulipa hayo madeni, tungeweza kukusanya bilioni 696 kama kodi ya VAT na kodi ya zuio, bilioni 698. Baadhi ya mashirika ya umma kupata hasara na kuwa na naksi kila mwaka na kuisababisha serikali kupoteza mapato mengi. Sasa hivi mashirika tunapata kwenye mashirika tunapata hasara ya mwaka jana, mwaka 2021-2022 tulipata hasara ya bilioni 417. Lakini mwaka 2023 22-23 tumepata hasara ya bilioni 474. Sasa kwa nini mashirika yapate hasara? Mashirika kama ATCL, mashirika kama TRC, kampuni ya Mkulazi, NDC, NHF, mfuko wa maendeleo wa zao la pamba, bodi ya pamba kupata hasara, kuna mambo ambayo sio ya kawaida ambayo yanahitaji uchunguzi wa kina. Mashirika ya umma kukusanya mapato ya vyanzo vya ndani chini ya malengo yanapoteza zaidi ya bilioni 284.71 kukusanya chini ya malengo. Uwekezaji mdogo na ukosefu wa mitaji na mipango ya biashara, yani business plan, ambayo nayo hii mashirika yetu yamekuwa yakikosa fedha nyingi, ambayo mashirika mengi niliyoyaona ukiyafanyia uwekezaji mdogo tu yanaweza kuongeza mapato mpaka kwenye bilioni 150 kwa kila shirika. Na hivyo serikali inaweza kuongeza mapato katika mashirika ya umma yale machache tu niliyoyataja zaidi ya trilioni 2.4. Lakini hata kwenye mamlaka za udhibiti kama TASAC, EWURA, TCRA, LATRA, PURA, NEMC, TBS na TMDA, nayo ukifanyika usimamizi thabiti, serikali inaweza ikaongeza mapato hata kwa kila shirika kwa bilioni 100. Na hivyo kwa mamlaka hizo chache tu nilizozitaja ambazo kama ni 8, unaweza kuongeza mapato ya takriban karibu bilioni 800. Taasisi kutokuwa na bodi na wakurugenzi, matatizo tu ambayo ni ya kujitakia. Mashirika kuchelewa kupata vibali vya kuajiri ni matatizo ya kujitakia. Serikali kufuta au kuunganisha mashirika ya umma 16 bila kufanya tathmini ya athari ya uamuzi huo, lakini pia bila ridhaa ya bunge, ni makosa ya kujitakia. Baadhi ya mashirika ya umma hayapeleki hata hesabu zake kwenda kukaguliwa kwa CAG, hali ambayo mashirika ambayo hayakaguliwi na CAG tunawezaje kupima ufanisi wa kazi na usalama wa fedha za umma? Ni dhahiri kuwa hapa tunapoteza fedha nyingi za serikali. Ukiangalia mashirika ya umma yote, mapato ambayo tunayapoteza na ambayo yangeweza hata kuokolewa na kuongeza mapato ya serikali ni karibia trilioni 5.418. Serikali za mitaa, upande wa serikali za mitaa Tunashindwa kufikia malengo kwa zaidi ya bilioni 231. Mapato, mifumo duni ya ukusanyaji wa mapato. Kupoteza fedha nyingi za umma katika mwaka huu, halmashauri 40 hazikukusanya ushuru wa huduma service levy zaidi ya bilioni 36.22. Hakuna sababu za msingi zilizotolewa. Ufuatiliaji dhaifu wa mifumo, ufuatiliaji dhaifu wa makusanyo, ukiukwaji mkubwa wa sheria ya fedha na sheria ya wa manunuzi unaosukumwa na wizi, rushwa na ufisadi katika kuingia mikataba ya wazabuni, makusanyo na kupelekea benki na kutishia na makusanyo kutopelekwa benki na kuishia mifukoni mwa watu. Kwa mfano, vile vile hakuna mwingiliano wa taarifa kati ya mfumo uliositishwa wa LGRCIS na mfumo mpya wa Tausi ambao umesababisha mapato yaliyokuwa katika mfumo wa LGRCIS kiasi cha shilingi bilioni 45 kutokusanywa. Vile vile halmashauri zimeshindwa kukusanya marejesho ya bilioni 88.42 ya mikopo ya vikundi ya 10% ya wanawake, vijana na wenye ulemavu kutokana na ufuatiliaji duni wa madeni, fedha kutolewa katika vikundi na miradi hewa, vikundi kupewa fedha nyingi zaidi ya uwezo wa kuzisimamia, upendeleo wa fedha zingine kugawanwa na baadhi ya watumishi wa serikali wasio waaminifu. Pamoja na changamoto hizi zilizopelekea upotevu mkubwa wa mapato kila mwaka, lakini hakuna hatua mahususi zilizochukuliwa kwa wahusika. Mfumo wa ukaguzi wa ndani ni dhaifu na hauko huru. Wakaguzi wa ndani wanategemea fedha za kufanyia kazi kutoka kwa waweka hazina na wakurugenzi ambao ni wakaguliwa. Hoja za ukaguzi hazifanyiwi kazi kikamilifu na hakuna mfumo rasmi uliowekwa kwa kutumia ripoti ya ukaguzi wa ndani na uchunguzi wa hatua unaofanywa katika ngazi za mikoa na TAMISEMI. Aidha, hakuna sheria mahususi inayosimamia ukaguzi wa ndani kwa kuweka miongozo ya ukaguzi, utoaji ripoti, usimamizi na utekelezaji wa hoja za ukaguzi pamoja na uchukuaji wa hatua, kwani sheria ya ukaguzi, the Public Audit Act, imejikita zaidi na ukaguzi wa nje. Kama ripoti ya wakaguzi wa ndani, internal auditors report, zitafanyiwa kazi kikamilifu, zitasaidia kuokoa upotevu wa mapato ya mabilioni ya shilingi yaliyopotea katika mwaka yanayopotea kila mwaka katika serikali za mitaa. Madeni makubwa ya bilioni 123, wazabuni na wakandarasi kiasi cha bilioni 87.3, madeni ya mishahara yasiyo na mishahara ya watumishi na ya watumishi wastaafu shilingi bilioni 36.5, ambapo madeni haya yamekuwa yakiongezeka kila mwaka. Hii kasumba ya kuendelea kukopa wananchi inapelekea wafanyabiashara wengi kufilisika na mabenki kupoteza maisha. Inapelekea wafanyabiashara wengi kufilisiwa na mabenki, kupoteza maisha, kukimbia familia, kufunga biashara na kupata matatizo makubwa, vijana kupoteza ajira na mapato ya serikali. Upande wa utumishi wa umma kukosa morali ya kazi na hivyo kushindwa kutoa huduma kikamilifu na kuikosesha serikali mapato. Badala ya serikali kuwapa utajiri wananchi wake, inawafilisi. Endapo serikali ingelipa wakandarasi wa zabuni na watumishi wa umma, ingewezesha kulipa kwa kodi ya VAT, withholding tax na PAYE kiasi cha bilioni 24.76. Kwa hiyo mnaweza mkaona haya madeni ya serikali. Tumeona kwenye wizara madeni, kwenye mashirika ya umma madeni, serikali za mitaa madeni, kote huko wazabuni na wakandarasi hawalipi. Na mbaya zaidi mpaka hata wastaafu, mtu ametumikia miaka yote, amefikisha muda wake wa kustaafu, anatarajia alipe fedha zake, anakopwa, anaanza miaka nenda rudi anaomba, miaka nenda rudi anaomba. Kwa Kwa mifano hiyo michache, fedha zinazopotea kwa kushindwa kufikia malengo ya ucheleweshaji wa malipo wa serikali za mitaa zinapoteza mapato kiasi cha shilingi bilioni 255.76 kwa mwaka. Hivyo kama hatua zitachukuliwa, mapato ya serikali za mitaa yanaweza kuongezeka hata kufikia bilioni 511.52 kwa mwaka. Mikopo ya serikali.